Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Yanga siku ya kesho Jumatatu inashuka dimbani kucheza na Ruvu Shooting majira ya saa 12:15. Ni moja ya mchezo ambao utakuwa hupo kwenye ubora wa hali ya juu, lakini kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi ameweza kutangaza moja kwa moja orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo, na hii ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki kwenye mchezo huo. Na pia fahamu, kesho mapema utaweza kupata kikosi ambacho kinaanza moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa ambao wameorodheshwa kwenda kushiriki kwenye mchezo huo ni golikipa wa kimataifa kutoka nchini Mali, Djigui Diarra. Djigui Diarra tunafahamu ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, ni golikipa ambaye amekuwa na msaada ndani ya kikosi cha Yanga. Wakati huo pia Eric Johola naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Tunafahamu kwa upande wa Eric Johola si mchezaji ambaye amekuwa anapata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha Yanga, hata kumuona bench imekuwa ni mara chache. Lakini pia upande wa mabeki bwana mdogo Kibwana Shomari yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia Juma Shaban, beki huyu wa pembeni kulia kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia Josu Malisa Mutambala naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia Yannick Bangala naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Ruvu Shooting. Wakati huo pia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Dickson Job naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Wakati huo pia Ibrahim Bacca naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Hao ni kwa upande wa walinzi, lakini pia upande wa viungo Khalid Aucho, kiungo huyu kutoka huko nchini Uganda, naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Tunafahamu ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na msaada ndani ya kikosi cha Yanga. Gael Bigirimana, kiungo huyu kutoka huko nchini Burundi, naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho Jumatatu. Lakini pia Feitoto naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Wakati huo pia Sure Boy Abubakar Salum naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Zawadi Mauya naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia upande wa mawinga, kwa mara ya kwanza upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga wanakwenda kumshuhudia kiungo winga kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Tuisila Kisinda, naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia Jesus Duka Pele Moloko naye pia ameorodheshwa moja kwa moja kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Wakati huo Dickson Ambundo naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika pamoja na Faridi Maliki Musa ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu ndani ya klabu ya Yanga. Wakati huo pia washambuliaji yupo Fiston Kalala Mayele naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Wakati huo pia Heritier Makambo naye pia ameorodheshwa pamoja na bwana mdogo Clement Mzize ambaye ametoka kwenye timu ya vijana. Kocha Nabi amekuwa anamuunganisha moja kwa moja kwenye kikosi, na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Ruvu Shooting.